Muda mfupi baada ya hatua ya usitishwaji wa machafuko kati ya Israel na wanamgambo wa Hamas, mashambulizi mapya yaibuka karibu na msikiti wa Al Aqsa mjini Jerusalem. Gavana wa Mombasa nchini Kenya, Hassan Ali Joho, ahukumiwa kifungo cha miezi 2 gerezani ama kutoa faini ya shilingi 250,000. Kulikoni? Na wito watolewa kwa mataifa wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kushirikiana kukabiliana na vikundi vyenye silaha. Lakini pia tutaangazia pendekezo kwa shirikisho la soka ulimwenguni FIFA la kufanyika kwa michuano ya kombe la dunia kila baada ya miaka miwili. Wafuatiliaji wanasemaje?
Unapoleta World Cup kunakuwa na athari zake kwamba muda unakuwa ni mfupi sana kuweza kuwapata wale watakaoshiriki katika fainali za mwisho.
Haya na mengine mengi, endelea kukaa nasi. Mimi ni Lilian Mtono. Na uchambuzi unaanzia moja kwa moja huko Mashariki ya Kati. Yametokea makabiliano baina ya polisi wa Israel na Wapalestina karibu na msikiti wa Al Aqsa mjini Jerusalem, saa chache baada ya kuanza kutekelezwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano baina ya Israel na wanamgambo wa Hamas wanaodhibiti ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, viongozi mbalimbali duniani wameendelea kukaribisha utulivu uliofuatia makubaliano hayo na kuhimiza juhudi zichukuliwe kutafuta suluhisho ya kudumu. Daniel Gakuba na mengi zaidi.
Polisi wa Israel waliwarushia waandamanaji wa Kipalestina maguruneti maalum ya kutawanya umati wakati wa Palestina hao walipowarushia mawe na mabomu ya kutengenezwa kwa petroli nje ya msikiti wa Al-Aqsa. Msemaji wa polisi ya Israel Mickey Rosenfeld amesema askari waliorushiwa mawe walikuwa wamesimama kwenye lango la msikiti huo. Amesema polisi walikwenda kwenye eneo la msikiti huo uliojengwa kwenye kilima kinachozozaniwa kutuliza ghasia na kuleta utulivu. Haya yamejiri wakati viongozi wa dunia wakifurahia kusimamishwa kwa vita vya umwagaji damu vilivyoendelea kwa siku 11 baina ya Israel na wanamgambo wa Hamas ambavyo vimeangamiza maisha ya watu zaidi ya 200, wengi wakiwa ni Wapalestina. Viongozi hao wanatoa wito wa kuanzishwa juhudi mpya za kusaka amani ya kudumu katika mzozo huu wa miongo mingi Mashariki ya Kati. Mmoja wa viongozi hao ni waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, Heiko Maas.
Und jetzt wird es dabei darum gehen, sich mit
Kibarua kinachofuata sasa ni kuishughulikia sababu ya mzozo, kuhakikisha upatikanaji wa suluhisho kwa mgogoro wa Mashariki ya Kati. Matukio ya siku chache zilizopita yameyafanya mambo kuwa magumu zaidi. Shukrani nyingi kwa Misri iliyotoa mchango mkubwa kuzileta pamoja pande mbili na kuweka mapendekezo ambayo yamesaidia kufikia usitishaji wa mapigano.
dieser Waffenruhe kommt.
Umoja wa Ulaya kwa upande wake umekumbushia umuhimu wa suluhisho la kuundwa kwa mataifa mawili, la Palestina na la Israel, ikisema ndilo jibu la kumaliza uhasama baina ya jamii hizo mbili. Mkuu wa diplomasia wa umoja huo Josep Borrell amesema anachukizwa na vifo vya watu mnamo siku 11 za mapigano na kuongeza kuwa mara zote Umoja wa Ulaya umekuwa ukisema kwamba hali katika ukanda wa Gaza haiwezi kuendelea kama ilivyo. Wito wa kutaka suluhisho la kudumu umekaririwa pia na Urusi ambayo kupitia msemaji wa serikali yake Maria Zakharova imesema mkondo mwingine wa mapigano utaepukika tu ikiwa jumuiya ya kimataifa na nchi za kikanda zitaongeza juhudi za amani kwa kuwaleta Waisraeli na Wapalestina kwenye meza moja ya mazungumzo ya kisiasa. China pia imekaribisha afueni inayofuatia usitishwaji wa mapigano na kusema kinachohitajika sasa ni dunia kutoa msaada kusaidia juhudi za ukarabati, ikiahidi kuchangia dola milioni 2. Kuwait vilevile imeongeza sauti yake ikisema suluhisho pekee la kudumu katika mzozo wa Mashariki ya Kati ni kuundwa kwa taifa huru la Wapalestina ambalo makao yake makuu ni Jerusalem Mashariki.
Na tukiachana na habari za mzozo huo huko Mashariki ya Kati, tunaelekea sasa huko nchini Kenya. Gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho amehukumiwa kifungo cha miezi 2 gerezani ama kutoa faini ya shilingi 250,000 kwa kosa la kukiuka amri ya mahakama. Faiz Musa na ripoti kamili.
Kulingana na hakimu katika mahakama ya ardhi na mazingira Sila Munyao, Gavana Joho amepatikana na hatia ya kubomoa ukuta wa mfanyabiashara Ashok Doshi katika eneo la Changamwe licha ya mahakama kutoa agizo la kutovunjwa kwa ukuta huo. Na vilevile Gavana Joho amekuwa hahudhurii vikao vya mahakama licha ya kuagizwa na mahakama kufanya hivyo.
For Mr. Ali Hassan Joho,
Bwana Ali Hassan Joho kwa hadhi aliyonayo kama gavana, ni muhimu kwake kuongoza katika kuheshimu sheria. Mengi yanahitajika kutoka kwake, hasa kuheshimu mahakama.
Kwa kuzingatia haya yote, ninamtoza faini ya shilingi 250,000 au kifungo cha siku 60. Na pia Joho atamlipa mlalamishi gharama zote alizopata kutokana na ubomoaji uliofanywa katika ardhi yake.
Gavana Joho ni mmoja wa viongozi nchini Kenya walio na nguvu na ushawishi mkubwa wa kisiasa. Hivyo basi kupatikana hatia katika mahakama ni jambo ambalo limepokewa kwa hisia mbalimbali.
Sheria waambiwa ni msumeno wa kata mbele na nyuma. Hilo lililotokezea ni kuwa tutakapoheshimu mahakama zetu haya hayatotokezea.
Gavana wetu ni binadamu, kama amekosa na amepatikana na makosa, basi nafikiri sheria itabidi ifuate mkondo wake, kwa sababu haimaanishi kwamba mtu akiwa katika ofisi kubwa, hata rais kama yuakosa na ushahidi umekuja kwamba amekosa, lazima mtu awajibike katika yale makosa aliyofanya.
Tusihadaiwe na nafasi ama vyeo ambavyo tunavisimamia ili kuweza kuwaumiza wengine. Na mpongeza kiongozi Joho kwa aliyoyafanya, labda wajua koti zetu pia zina utata wao. Ningependa kuipa kongole koti kwa kuweza kusimama na haki.
Kulingana na wakili Hamisi Mwadzogo, kiongozi katika ofisi ya umma anashurutishwa na sheria kuwa na mienendo fulani, kinyume chake anaweza kuondolewa mamlakani.
Katika article 182, mtu yoyote ambapo kwamba yuko katika ofisi kama ile, ni kwamba kupatikana na hatia katika masuala kama yale, suala zima la kudharau amri za mahakama, kwamba ni swala ambalo kwamba linaweza kuwa na athari katika kuendelea kushikilia ofisi za umma kama zile.
Nikiripotia DW kutoka mjini Mombasa, jina langu ni Faiz Musa.
Na tukibakia huko huko Afrika Mashariki, nchini Tanzania, nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC imetolewa mwito wa kushirikiana katika mapambano dhidi ya vikundi vyenye silaha na itikadi za kigaidi ambako vimeonekana kushamiri ili kustawisha na kuimarisha hali ya usalama wa watu wao na kupunguza wimbi la kuyahama makazi. Hawa Bihoga anaarifu kutoka Dar es Salaam.
Hayo yamebainishwa katika kongamano lililoandaliwa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki nchini Tanzania, wakijadili kama nchi wanachama mafanikio na changamoto za SADC katika kipindi cha miongo minne sasa. Tanzania inaona kwamba kuna haja mataifa hayo 16 yaliyo ndani ya jumuiya yashirikiane kwa dhati kuondoa vikundi vyenye silaha na mlengo wa kigaidi ambavyo vimeendelea kusumbua baadhi ya nchi kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Msumbiji. Meja Jenerali Ibrahim Mahona, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama katika ukanda huo, amesema kutokuwepo kwa utulivu katika baadhi ya mataifa wanachama kunatokana na vikundi vya kigaidi kuendelea kusumbua katika baadhi ya maeneo, hatua inayosababisha baadhi ya watu kuyahama makazi yao na kutafuta hifadhi kwingineko.
Leo tukizungumza SADC, tukiuangalia ulinzi na usalama, lazima tukumbuke mambo yafuatayo. Kwanza, vikundi vya uasi vyenye silaha zinazosababisha mapigano ndani ya nchi, lakini ugaidi na Msumbiji, lakini usafirishaji wa madawa ya kulevya, utakatishaji wa fedha, masuala ya uhalifu wa kimtandao, mabadiliko ya tabia nchi. Hayo yote lazima tuyaangalie kwa pamoja wakati tunaangalia swala la ulinzi na usalama.
Majadiliano haya yanafanyika ikiwa Tanzania ni miongoni mwa nchi wanachama wenye nguvu katika jumuiya hiyo, ambapo imekuwa ikinyoshewa kidole na jumuiya za kimataifa kutokana na uamuzi wake wa kuwarudisha nyuma waomba hifadhi kutoka Msumbiji wasiopungua 1500 baada ya kukimbia mashambulio mabaya kutoka kwa vikundi visivyo vya kiserikali na vyenye mlengo wa kigaidi. Kando na suala la usalama, hoja ya vijana wanaotafuta maisha bora kwa kuhama kutoka taifa moja ndani ya jumuiya hiyo hukumbana na visa vya ukatili hata mauaji. Mataifa yametakiwa kuchukua hatua ya kuelimisha wananchi wao ili jumuiya kuwa salama na huru kwa kila mmoja. Rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Kikwete, ambaye alikuwa miongoni mwa wachangiaji wakuu wa mjadala huo.
Xenophobia ya Afrika Kusini, walifika mahali wakadhani kwamba hawa Waswahili wenzao wanaokuja pale ndio wanaopora zile fursa. Lazima serikali ya Afrika Kusini iendelee kutengeneza mazingira mazuri, kutengeneza mazingira yatakayowezesha kutafuta majawabu ya changamoto zile.
Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema SADC ni miongoni mwa jumuiya zilizo imara barani Afrika na imefaulu katika siasa zake madhubuti. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
DW tunavuma kwa kishindo.